Sitakuwepo, nitakuwa na mimi nimetoka.
Tusogezee hiyo umeme tu tunatafuta. Ah.
Kwa tumefika hapa katika Container Concepts Limited. Hii ni kampuni ambayo inatengeneza makontena kama ofisi, lakini baada ya jamaa kutengeneza makontena alikuwa anapeleka kwa wateja, nadhani alijaribu kujieleza au wateja walimshauri, walimuomba wapate certificate kwa ajili ya kuweza kufanya commission ya zile hizi container. Hata container nazo ni ofisi zinahitaji umeme, na pia container nazo zinahitaji certificate kwamba kuhakikisha hizi container zako zina usalama wa kutosha. Kwa hiyo sisi tunaweza kupima, cha kwanza tunataka kujua hii container ni ya bati na bati ndio inakaa nje sana. Na pia kuna bati. Tunataka kuhakikisha hakuna leakage yoyote ilikuwa ya bodi na live part au bodi na neutral, ili kumwezesha huyu atakayotumia ili container awe na usalama zaidi. Kwa hiyo sisi tuna fuku yetu hii ni insulation tester ya 1587. Tunachotaka sisi kujua kuangalia live circuit ya panel na ground ya bodi ya hii container, je, hazikugusana sehemu yoyote? Inawezekana waya umegusana hata huko ulipoenda kufanya installation, ukiangalia kule, au pia kugusana juu. Kwa kuwa sasa kwa macho tunataka kufuatilia kupimia insulation. Kutumia multimeter kawaida kupima continuity kwa kufanya testing ya namna hii hauwezi kupata value. Lazima utumie insulation kwa lazima uinject voltage either 500 1000 ili tuweze kupata uhalisia ule wa insulation iliyokuwa kati ya hizi waya zetu na container. Na insulation yoyote kwa sisi kwa sehemu hii ikifika zaidi ya mega ohms 100 sisi tunaturidhisha. Tunaanza kupima hapa. Cha kwanza tuna confirm hii bodi na pointi za earth zote zinaonana. Tunajua bodi yetu hii ipo kwenye container ambayo ni ground, na hii na ground yetu ya earth ya moja kwa moja. Je, zitaonana? Hizi ni sheria za usalama wa personal, tuna personal protective equipment, kwa tunaangalia usalama wa mtu na vifaa. Kwa hiyo tuangalie, tukiangalia tumebondi hapo, tunapima insulation, tumeinject voltage ya 500. Ukiweza kuangalia unaona insulation ni kabisa inasema 0. 0 mega ohms inamaanisha kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya hii container na ile bodi yetu, yani ground zetu ambazo zinakuwa kwenye container. Kwa hiyo sheria ya kwanza, container yoyote mtu anapotaka kuweka lazima hakikisha anaiweka supply akihusisha na earth. Hii itamrahisishia yeye kuepuka hili janga. Umeona? Sasa kama utakuwa kuweka earth ya container yako, na maana inatokea fault yoyote inaingia kwenye bodi kwenye earth, RCD isingeweza kuona. Kwa hiyo tuna confirm kwamba bodi yetu na earth ya transformer na bodi ya transformer inasoma. Tunakuja tunaangalia neutral general. Hizi neutral tunacheki, tunapima neutral hapa, tunaangalia na neutral na container yetu. Ukiangalia neutral na container hapo inasoma almost inaenda mpaka 200. Hiyo ni mega ohms, kwamba tunajiridhisha kwamba hakuna mwingiliano wote kati ya neutral general ya jengo ya container zima na bodi ya container. Baada hapo tunachukua live zote, tuna switch live zetu zote hizi MCB zetu na isolator hii. Tuna switch kwa maana gani? Kwa maana ya kupata ile linki yote hii ya live na bodi. Tungezima hivi tungepima moja moja, lakini tuna switch ili tuweze bar iliyokuwa kwa juu upande wa chini na kuweza kuiona bodi. Kwa hiyo tunakuja tuna switch kwenye bar yetu ya juu ya live na tunapima. Kwa hiyo unaweza kuona tunapima live na container body inaenda insulation zaidi ya 200. Kwamba tunajiridhisha kwamba insulation yetu kwamba hakuna cable yote ya live kugusana kutoka kwenye container installation na body ya container. Kwa hiyo tunajiridhisha hivyo. Kwa baada hapo kuna aina za vitu ambavyo tunazifanya. Kuna dead circuit ambayo tutafanya kati hakuna umeme, lakini kuna test ambayo tutafanya wakati sasa tuna inject power. Tunaashumu kwamba mteja ameipata anaenda kuinject kule alipo, na sisi tuinject hapa ilipo kabla hajaenda kwa mteja, tuweze kuangalia RCD tripping time, tuangalie circuit breaker, je, ina function vizuri, tuweze kuangalia F40 loop impedance, tuweze kuangalia cable leakage current, tutaclamp cable yetu tuangalie na inabeba kiwango gani cha leakage current.
Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu. Mnaweza mkaona hapa tumepanga vifaa vyetu, tupo site hapa. Mnaweza mkaona tumepanga mashine zetu hapa. Mashine zetu zimekaa kwa ajili ya testing, tupo kamili kabisa. Kwa hiyo hizi zote unaweza kuziona mashine za kujiridhisha. Hizi zote mashine hizi kwa ajili ya kujiridhisha na kazi yetu tunaifanya. Tuna fruit pale, tuna vitu, tuna mashine mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi, tupime RCD, tuingize power, tuweze kupima RCD tripping time na RCD tripping current. Hapo unaweza kukuta bado AC haijafungwa, lakini hata haijafungwa AC kwa kuwa tumepima route ya socket yetu iko salama. Kwa hiyo AC hata ikifungwa haina tatizo. Kwa hiyo tunashukuru, tunaendelea na zoezi letu.